Okay, leo nataka tuongelee kitu ambacho recently kimekuwa popular sana mitandaoni, monkeypox au homa ya nyani. Kumekuwa na mlipuko wa homa ya nyani barani Afrika, hata nchi za jirani pia wametangaza kwamba kuna kesi za homa ya nyani, lakini pia mabara mengine yameanza kuripoti kesi za homa ya nyani na WHO officially wametangaza kuwa homa ya nyani ni janga la kimataifa. Kwa Tanzania bado hatujapata kesi za homa ya nyani zilizokuwa reported, lakini tupate awareness ya homa ya nyani. Unaweza ukafikiri labda homa ya nyani ni ugonjwa mpya, lakini homa ya nyani sio ugonjwa mpya. Kwa mara ya kwanza homa ya nyani imegundulika mwaka 1958 katika nyani, na kesi ya kwanza ya homa ya nyani kwa binadamu imegundulika mwaka 1970 nchini DRC. From there imekuwa ni ugonjwa ambao unaonekana here, yani kunakuwa kuna eruption mara kwa mara nchi ambazo ni endemic, ambazo sana sana ni Afrika Magharibi na Afrika ya Kati. Lakini mwaka 2022, kuanzia mwaka 2022 sasa tumeanza kuona mlipuko wa kesi za homa ya nyani nje ya nchi ambazo ni endemic. Kwa maana tumeanza kuona ukitokea mabara ya Ulaya, Marekani, kumekuwa na kesi za homa ya nyani. Kwa hiyo homa ya nyani ni nini? Homa ya nyani ni ugonjwa ambao unasababishwa na virusi vya monkeypox ambavyo viko katika familia moja na virusi vinavyosababisha ugonjwa unaitwa smallpox au kwa Kiswahili tunaita ndui. Smallpox ni ugonjwa mkongwe kidogo ambao miaka michache, miaka hii ya nyuma hapa karibuni hatujauona. Kwa sababu gani hatujaona ndui miaka ya karibuni? Ni kwa sababu ya successful vaccination, yani chanjo imefanyika inavyotakiwa kufanyika mpaka eradication ya huo ugonjwa umetokea, hiyo smallpox au ndui. Kwa sasa monkeypox inasababishwa na hao virusi na dalili zake, tuone dalili za monkeypox. Dalili za monkeypox, kabla ya kuona dalili za monkeypox, tuone kwanza unaambukizwaje hiyo monkeypox. Monkeypox ina njia nyingi inaweza ikaambukizwa. Njia ya kwanza inaambukizwa kwa droplets. Watu wengi wanaweza wakafikiri hii ni sawa na kusema unaambukizwa kwa hewa. Hapana, lakini ni droplets zinazotoka kinywani kwa mtu, vile vimajimaji vinatoka kinywani kwa mtu mkiwa mnaongea katika close contact, au mtu akipiga chafya kunakuwa kuna vimajimaji vinatoka. Vile vimajimaji ndo vinaweza vikaambukiza ugonjwa wa monkeypox. Lakini pia njia nyingine ya kuambukiza monkeypox kuna sexual contact, yani mahusiano ya ngono tuseme, au ya kujamiiana. Sasa recently kuna mambo mengi, lakini ni kuwashua kwamba sexual contact zote zinaweza zikaambukiza monkeypox au homa ya nyani, na hii ina include kissing. Kissing pia kwa sababu ni exchange ya body fluids, mate, sawa, nayo yanaweza yakaambukiza monkeypox. Njia nyingine mtu anaweza akaambukizwa monkeypox ni kwa body contact ambayo sio sexual. Kwa hiyo kama kushikana mikono au kugusana ngozi na mtu ambaye mwenye vile vipele vya monkeypox. Njia nyingine ni kushare nguo au bedding, zile mashuka, foronya, kushare na mtu mwenye monkeypox pia inaweza ikaambukiza monkeypox. Njia nyingine mtu anaweza kuambukizwa monkeypox ni contact na wanyama walioathirika na monkeypox au mizoga. Kuna ule mtindo mnyama kafa, watu hawajui amekufaje, fasta fasta wamchinje, unaweza ukakutwa na jambo. Haya. Tuone sasa dalili za monkeypox. Dalili za monkeypox ziko nyingi na kuna wanaweza wakapata zote, kuna wanaweza kupata chache, lakini dalili ambayo ni constant watu wengi wanapata ni upele. Huo upele ambao unakuwa unatofautiana kutokana na mtu na mtu. Kuna mwingine unakuwa ni upele wa kawaida, kuna mwingine unakuwa ni upele wenye maji ndani kama malengelenge, lakini in general upele. Mtu pia anaweza akapata homa, anaweza akapata maumivu ya misuli, maumivu ya viungo, maumivu ya mgongo. Lakini pia mtu anaweza akapata uchovu usioelezeka au kuvimba tezi. Unajua kuna zile tezi zinakuwepo huku au kwenye makwapa au kwenye inguinal area, zinakuwa zinavimba. Hiyo pia inawezekana. Tuone tiba na chanjo ya monkeypox. Monkeypox ni ugonjwa ambao una chanjo, japokuwa kwa nchi nyingi za Afrika hiyo chanjo bado haijafika. Kwa hiyo kwa nchi kama Marekani au nchi nyingi za Ulaya kuna chanjo ya monkeypox.
Na tiba ya monkeypox. Monkeypox ni ugonjwa ambao tunasema ni self-limiting. Kama magonjwa mengi yanayosababishwa na virusi, mara nyingi yanakuwa hayana dawa specific, lakini ni self-limiting. Tukisema self-limiting inamaanisha baada ya muda mchache unapona wenyewe huo ugonjwa. Kwa ndani ya wiki 2 mpaka wiki 4 mgonjwa wa monkeypox anapona kabisa. Lakini sasa kama ni hajapata complications zozote za huo ugonjwa, yani kama ni ile simple form ya monkeypox, ndani ya wiki 2 mpaka 4 anakuwa amepona. Na katika matibabu mengine ya monkeypox tunaweza tukatibu zile dalili. Kama tulivyosema, kuna dalili mtu anaweza akapata homa au maumivu ya viungo, kwa hiyo unaweza ukapewa dawa za kushusha homa au dawa za kutuliza maumivu ya kichwa. Pia kunakuwa na maumivu ya kichwa, kwa hiyo unaweza ukapewa dawa za kutuliza maumivu ya kichwa, misuli, viungo. Lakini pia ule upele unaweza ukapata dawa kwa ajili ya upele, kwa sababu saa nyingine vinakuwa infected vile vipele. Unakuta mtu kavikwangua, amevi-expose, vimekuwa infected na bacteria labda, anaweza akapewa dawa kwa ajili ya kutreat hizo infections zinazotokea kwenye vipele. Watu gani ambao wako katika hatari ya kupata severe form ya monkeypox, yani ile monkeypox yenye complication? Kuna watoto ambao wako chini ya mwaka mmoja wanaweza wakapata severe form ya monkeypox, lakini pia watu ambao kinga zao za mwili ziko chini. Hawa ni wale watu wenye maambukizi ya virusi vya ukimwi, watu wenye kisukari, watu wanaotumia dawa ambazo zinashusha kinga ya mwili. Lakini pia watu ambao wako katika risk ni wajawazito, pia wanaweza wakapata severe form ya ugonjwa wa monkeypox. Na watu gani wako katika risk ya kupata monkeypox in general, ni ile monkeypox ya kawaida? Watu ambao wako katika risk ni wahudumu wa afya, tukimaanisha ni madaktari, ni manesi, ni pharmacist, na yani wale watu ambao wana contact na wagonjwa mahospitalini au katika vituo vya afya. Watu wengine ambao wako katika risk ya kupata monkeypox ni watu ambao wanafanya kazi katika maeneo ya mkusanyiko wa watu, masokoni, wapi, places like that ambako kuna watu wengi, msongamano wa watu. Lakini pia watu wengine ambao wamekuwa highlighted na WHO kwamba wako katika risk ya kupata ugonjwa wa monkeypox ni wanaume wanaojihusisha na mapenzi ya jinsia moja. Pia wako katika risk ya kupata ugonjwa wa monkeypox. Sawa, kwa hiyo sasa unajikingaje na ugonjwa wa monkeypox ili usipate? Mambo generally ni yale yale kwa magonjwa yanayoambukizwa namna hii. Ya kwanza ni kuavoid contact, yani kuavoid unnecessary body contact. Kama umesikia kuna mlipuko wa ugonjwa, unajiuliza kuna ulazima wewe kwenda klabu ukagusane gusane ngozi na watu? Kama sio, baki zako nyumbani. Lakini pia kama kuna mtu ambaye unajua ana upele ambao hauuelewi, avoid body contact. Pia tutumie protection katika sexual contact. Lakini jambo lingine ni kufanyaje? Kunawa mikono, kunawa mikono always, kama wakati tulivyokuwa tukisema wakati wa COVID, ukinawa mikono, kwa sababu wakati uko nje in public unashika vitu vingi. Kwa hiyo unaweza ukawa in contact na sehemu ambapo pameshikwa na mtu mwenye monkeypox, unaweza ukashika kitu umepewa ukashika. Kwa hiyo kabla hujafika nyumbani ukajishika, ukala, ukafanya nini, hakikisha unatakasa mikono, unanawa au unatumia vile vitakasa mikono, but mostly tuna prefer kunawa, nawa na maji yanayotiririka pamoja na sabuni. Always kunawa mikono. Haya, kama wewe una monkeypox unawezaje kumlinda mtu mwingine asipate monkeypox, si ndio? Kwa hiyo cha kwanza kabisa ni kujiisolate au kujikarantini wewe mwenyewe. Kama unajua una monkeypox, unakaa ndani au chumbani kwako kabisa ikiwezekana. Usiwe na contact unnecessary na watu wengine, lakini pia uwe unanawa mikono kabla ya kushika vile vipele na baada ya kuvishika vile vipele unanawa mikono, lakini pia unavaa barakoa, zile medical mask. Kuna zile mask za vitambaa watu wanavaa. Hata wakati wa COVID ndio hii vita tulikuwa tunapigana na watu kwamba barakoa ni barakoa. No guys. Medical mask, zile za medical mask. Kwa hiyo unavaa medical mask zile ambazo zinatumika hata mahospitalini, unaona watu wa huduma wanakuwa wanazivaa, ndio zile ambazo ziko recommended. Kwa hiyo unavaa zile, zitakusaidia kuepuka kuwa infect watu wengine.
Okay, jambo nyingine ni kufuata maelekezo ya daktari. Vile utakapoenda hospitali, daktari au mtoa huduma atakachokuambia kwamba hiki tumia, hiki usitumie. Tatizo watu wengine anafika kwa mtoa huduma anaambiwa hiki, lakini akifika mtaani anaambiwa hamna hivyo vipele bwana, paka majani, paka sijui kitu gani. Don't do that. Fuata masharti ya daktari jinsi ya kutibu ule upele, lakini avoid kujikuna kwa sababu unaweza ukahamisha ule upele kutoka sehemu moja ya mwili kwenda sehemu nyingine, au unaweza ukaintroduce infection, ukaintroduce vijidudu kwenye ile nini, mwisho wa siku vipele vyako vikawa infected. Jambo lingine unaweza ukatumia dawa za kupunguza maumivu kama tulivyosema kule juu. Na vitu vya kuepuka ni hivyo tulivyosema, epuka kuyapasua yale malengelenge kwa sababu unaweza ukaintroduce infection, lakini pia kusambaza. So I think hivyo ndo vitu muhimu vya kuzingatia katika muda huu wa mlipuko wa ugonjwa wa monkeypox. Japokuwa nchini hatuna cases, lakini ni vizuri kuwa aware. Na kama unahisi una monkeypox au unahisi unamjua mtu ana monkeypox, wahi kituo cha afya mapema. Stay safe.